الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Rabiul Awwal mwaka 1448, katika vikao vyetu vya kukumbushana na kunasihiana tulab alilm, maudhu ambayo nimeichukua leo kuizungumzia katika yale yanayofungamana na nasaih tunazopeana kama tulab alilm ni maudhu ya almutalaa, kusoma vitabu. Yataka tufahamu kuwa alqiraatu hiya alhayatu wala hayata bila qiraa. Kule kusoma mwanafunzi vitabu, mutalaatul kutub, ndio uhai wake, ndio uhai wa ilmu yake, na haiwezekani kuwa na uhai bila ya kusoma. Mpaka kufikia baadhi yao katika salaf kusema inna wadhifati al-ula wal-akhirah an aqra, kazi yangu ya mwanzo na ya mwisho ni kusoma tu, mimi nasoma tu. Na haya maneno yamenukuliwa kwa Fihr. Na katika wanawavyuoni wa asri ambao sio ya mbali, bimaana kafariki mwaka 1965, ambao ni sawasawa na mwaka 1385 Hijria, Sheikh al-Allama Muhammad al-Bashir al-Ibrahimi al-Jazairi rahimahullah ta'ala. Nitanukuu maneno yake na ndio tutajengea mazungumzo yetu ya leo. Kisha biidhnillah ta'ala nitataja mfano mmoja katika wanaovyuoni wakubwa na jambo hili la mutalaatul kutub, la kusoma vitabu. Nikisema mutalaa nakusudia mtu kusoma kitabu baada ya kitabu baada ya kitabu, mbali na zile durus anazohudhuria, ana vitabu yutali'u, asoma. يقول العلامة محمد البشير الإبراهيمي: الكسل عن المطالعة إحدى النقائص في حياتنا العلمية الحاضرة. الكسل عن المطالعة، watu kufanya uvivu wa kutosoma vitabu, ihda an-naqais fi hayatina al-ilmiyyah al-hadira, ni mojawapo wa mapungufu ya maisha yetu ya kielimu leo. Thumma qala ba'da dhalika, shakasema alhaqa aqul, nazungumza maneno ya haki na ya kweli. Inna shababana almutaallima kasulun 'anil mutala'ati. Maneno sikuyasema mimi, huyu mwanachuoni asema maneno. Hakika Vijana wetu ambao wahesabika kuwa ni wasomi, kasulun anil mutala'ati, ni wavivu wa kusoma. Na hili kila mmoja alijua kwa nafsi yake namna anavyoamiliana vitabu. Sasa hivi nikianza hapa kupekua, nyie wanafunzi mmekaa hapa, nikwambie tu swali, wewe kwani sasa hivi wasoma kitabu gani? Yani waendelea kusoma kitabu gani? Nafikiri hapa tutafeli karibu sote hapa, wa ila wachache. Sema kubwa sasa hivi mimi naendelea, kwa mfano nasoma kitabu fulani hiki hapa naendelea kukisoma, nikimaliza kuna kitabu fulani cha ningoja. Sababu kuna wale ambao ni muwafaqun katika wanafunzi, ule mwaka unapoanza Muharram amepanga vitabu, mwaka huu insha Allah hii vitabu nitahakikisha mmevimaliza kuvisoma. Kwa hiyo adondoa kitabu kimoja, akimaliza achukua cha pili, akimaliza achukua cha tatu. Lakini ni wachache sana wanaofanya hivyo. Ndio shekhe hapa akasema inna shababana almutaallima kasulun anil mutalaa. Kisha akasema maneno makubwa, wal mutala'atu nisfu alilmi au thuluthahu. Kule mtu kusoma tu, soma vitabu ni nusu ya ilmu au thuluthi mbili ya ilmu. Mimi nataka niwaambieni, mwanafunzi yoyote ambaye hana mutala'atul kutub hajakuwa mwanafunzi, ajiita tu yeye ni talib ilmu, lakini la. Na ndio mara nyingi utawakuta waleta shida wanafunzi kama hawa, sababu aweza kuona jambo limezungumzwa na mwanachuoni, kwa ule uchache wa kupitia kwake akaona lile jambo hamna, ndio mara ya kwanza kuja, kumbe ni yeye ndiye ana upungufu wa kupitia vitabu. Kwa hiyo yatakikana mwanafunzi awe na tabia ya kusoma kitabu baada ya kitabu. Mwanzo utapata shida, mwanzo utapata shida. Anza na risala ndogo ndogo hizi, chukua rasail za Sheikh Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, soma. Mimi nakuhakikishia kuwa hutokosa faida katika kila risala utakayosoma, na tena faida nyingi mno. Aendelea kusema, sema fausikum ya shabab alkhair biidmani almutala'ati walikbabi 'alayha, basi nawahusieni enyi vijana wa khairi kudumu katika kusoma vitabu na kulazimiana na jambo la kusoma. Waltakun mutala'atukum bintidhamin, na kusoma kwenu kuwepo kwa nidhamu, mupange, jipangie kuwa mimi nasoma hiki kisha hiki kisha hiki kisha fani mbalimbali. Hirsan ala alwaqti an yadhi'a fi ghairi ta'il, ujipange ili kupupia wakati wako usipotee bila ya faida, ama sivyo wakati wako utapotea bila faida. Qala wa idha kuntum turiduna alkamal fahadhihi ihda subul alkamal, na ikiwa mnachokitaka ni ukamilifu katika ilmu, basi hii ni mojawapo katika njia ya kuupata ukamilifu. Na hili jambo twalikariri mara kwa mara kuwa yampasa mwanafunzi awe na muda wa kusoma vitabu, kitabu baada ya kitabu, mpaka apate uzoefu. Na hapa ndipo panapopatikana wanafunzi wa kisawasawa wa mtu yuwasoma. Na hapa ndipo mwanafunzi anapojenga subra ya kutafuta ilmu, kuwasoma kitabu baada ya kitabu. Sasa huwa wakati mwingine nikiwaambia kuwa huku kwetu kwa mfano hatuna wanaovyuoni, wengine husema wako wanaovyuoni bwana, huyo adharau watu. Si wadharau, lakini ngoja nitoe mfano wa mwanachuoni na anavyosoma, kisha sisi tujiweke kwenye nafasi hii, tujiangalie tuko namna gani na kiwango gani. Al-Imam Ibn al-Jawzi Wa huwa min almutaqaddimin, katika wanaovyuoni huko, kafariki mwaka wa 597, karne ya 6 huko. Yaqulu an nafsihi, ajieleza yeye mwenyewe nafsi yake, wa inni ukhbiru an hali, mimi najieleza hali yangu, ma ashba'u min mutala'ati alkutub, sishibi na kusoma vitabu, sishibi, kila nikisoma kitabu nataka kusoma kingine. Wa idha ra'aytu kitaban lam arah, na nikiona kitabu ambacho sijawahi kukiona, ndio mara ya kwanza yangu kukiona, fakaanni waqa'tu ala kanzin, ni kama nimeona hazina kubwa, kama vile mtu wa dunia ameona dhahabu na almasi na fidda. Na hii nikumbusha Sheikh Hafidh Al-Hakami rahimahullah ta'ala, msoma katika tarjama yake, mara ya kwanza yake kuona kitabu Khalqu Af'ali al-Ibad cha Imam al-Bukhari, mara ya kwanza kuchapishwa, kililetwa katika maktaba ya Al-Haram al-Makki, na yeye ndio yuko pale. Kile kitabu chaingia kifungulio hivi, asema ndugu yake alipokiona kile kitabu akavuta pumzi kama ameona chakula kitamu, sio fahamu, kama vile wewe ukiona pilau wavuta pumzi hivi. Kuna watu wakiona vitabu ndio wafanye hivyo, wengine wakiona vyakula wakwambia cha rangi mbili, yani biriani. Leo umeona klipu moja ya makhurafi ya maulidi ya Bondeni sijui wapi, ukasema basi na mtele wa rangi mbili ukaletwa, ndio mahalu shahid kwao. Wakati watu wafurahikia wakiona vitabu, kuna wengine wakiona rangi mbili ndio wafurahikia, mahalu shahid wakwambia. Na mmoja amsifia mwenzake, amwambia umepitwa. Kwa nini? Kulikuwa na sambusa, katilesi, kalmati, kisha sema wahalumma jarra, wahalumma jarra. Kuna watu kwao hivyo ndio vitu vya maana. Na kuna wengine vitabu, akiona kitabu Allahu akbar, hakuna kitu kitamu kwake kama kitabu. Ibn al-Jawzi asema fakaanni waqa'tu ala kanzin, treasure, khazina. Qala wa laqad nadhartu fi thabati al-kutubi al-mawqufati fi al-madrasati an-nidhamiyya, na nimetizama thabat ni ile sehemu ambayo huandikwa au faharas ambayo huandikwa vile vitabu vyote vilivyo katika maktaba, kusanywa katika ile vikaandikwa listi yake. Kama leo ukiingia uingia kwenye kompyuta, kitabu fulani kiko, yaandika pale kiko shelf fulani. Ukienda kwenye makatibu kubwa kubwa iko hivyo. Kama ukienda Madina ama ukienda Makka, ukiingia katika maktaba pale, kisha umuulize yule muhusika pale, nataka kitabu fulani, ataandika jina lake, kisha atakwambia nenda mahali fulani, kitabu kiko pale fulani. Kama hakuna atakwambia hakuna. Hii inajulikana kama thabat. Kwa sema mmeitizama ya vile vitabu vilivyowekwa wakfu katika madrasa ya an-Nidhamiyya. Na madrasa an-Nidhamiyya yanasibishwa na waziri anayojulikana kwa jina Nidhamu al-Mulk, li'annahu huwa alladhi banaha, ubana ndio alijenga Nidhamu al-Mulk. Ilifunguliwa mwaka wa 459 Hijria hii madrasa, na wamesimamia katika kusomesha mali kama hapa nukhbatun min kibari ulama, wanaovyuoni wakubwa walikuwa wakisomesha pale, na kadhalika Ibn al-Jawzi kapitia pale. Sasa Ibn al-Jawzi asema ametizama ile thabat, vile vitabu listi ile iliko pale kwenye maktaba, fa idha bihi yahtawi ala nahwi 6000 mujallad, nikitizama takriban ziko volume 6000 pale ndani ya maktaba. وفي ثبت كتب أبي حنيفة وكتب الحميدي وكتب شيخنا عبد الوهاب وابن ناصر وكتب أبي محمد بن الخشاب، وكانت أحمالا وغير ذلك من كل كتاب أقدر عليه. Kisha akaangalia na vitabu katika vile vitabu vya Abu Hanifa banani wao wanaoviona waliotaja. Kisha akasema walau qultu inni tala'tu 20,000 mujallad. Ibn al-Jawzi asema nikiwaambieni kuwa Mimi nishasoma mujallad 20,000. 20,000 nimesoma mujallad. Hamjanifahamu. Wewe unasoma ngapi? Tuna wanavyuoni wetu hapa, wanavyuoni gani? Hebu tuwate bwana. Acha kutusemesha bwana. Hatufiki hata 100 vile vitabu moto visoma. Kisha kujipiga vifua bwana. Hivi ndivyo walivyokuwa watu wasoma. Hasa leo waweza kuja mwanafunzi akakuomba bwana ile risala ndogo nataka kuipitia kidogo, ukimpa huyo ndo harudi nayo tena. Mujarrab, hatoisoma wala hatorudi tena, ndo atakwenda nayo maasalama, harudi tena huyo. Ashakuibia, na kuiba huku halali kwa wanafunzi wa kuhalalisha huyo. Akishachukua kitabu cha mwenyewe akamwambia kitafaa umma baadaye, mwizi wewe, na wala si msomi. So risala ya kurasa 50 sio isoma kwa jisali moja, jisali moja na nusu shamaliza. Mara moja wasoma maliza enda zako. Yani uko peke yako wewe wasoma, wapitia mara moja haraka haraka wamaliza. Lakini wengi katika wanafunzi ni wavivu, hawataki kusoma. Na wakiambiwa hivyo, oh, wadharau watu, ni kweli. Na wengine ukiona wasoma vitabu vya kipuzi ambapo hakuna faida ndani yake. Utamkuta soma kitabu cha Juha. Juha. Yani apenda asome acheke. Soma vitabu vya Juha. Na wengine soma magazeti tu, kila siku soma magazeti tu, hakuna faida yoyote apata. Yule ameiba, sio mfanyika nini, kule kutaibiwa hivi, wale mfisadi, maneno hata yana maana vitu. Na katika dini yake hana ajualo. Sasa makosa na mapungufu makubwa. Na ikiwa talib ilm sasa, na wewe ukitaka kujijua na matatizo, jiangalie kwa mwezi wanunua vitabu vingapi, kama Allah amekupa uwezo. Kisha wapita mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, hununui hata kitabu kimoja kipya kuongezea. Maana yake wewe hali yako si mzuri, wewe husomi. Ungelikuwa wasoma, ungelikuwa wahitajia vitabu zaidi kusoma. Asema inni walau qultu inni tala'tu 20,000 mujalladin kana akthara wa ana ba'du fi talab. Na mimi bado mwanafunzi nasoma vitabu 20,000, mujallad 20,000, bado mwanafunzi. Qala fastafadtu bin nadhari fiha min mulahadhati siyar alqaum, nikafaidika katika kupitia vitabu nikajua sira ya salaf wa qadri himamihim, na himma waliokuwa nao katika ilmu. Na hasa ukisoma sira alam an-nubala utakuta mambo makubwa waliokuwa nao salaf, wa hifdhihim, na hifdhi waliokuwa nayo, kama ukisoma tarjama Imam Bukhari, Imam Muslim na wengineo. Leo mtu aweza kuhifadhi basi usulu thalatha, alqawaid al-arba'a, kahifadhi nawaqid al-islam, basi aona amekuwa shekhe mkubwa. Hasa je, ukija ukisikia huyu fulani katika wanaovyuoni amehifadhi alf alf hadith, unajua alf alf ngapi? 1,000,000. Al-Imam Ahmad kana yahfadhu alf alf hadith. Sasa lakini hadithi hizi idadi yake ni 1,000,000. Naam, kwa sanad mbalimbali. Inaweza kuwa hadithi ile ile lakini kaihifadhi kwa njia mbalimbali, na kila njia isabika moja. Kazihifadhi hivyo. Nenda kamsome Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala, na ile hifdh, jabal fi al-hifdh. Na ukifanya hivyo ndio utajua kiwango chako na utawaheshimu wanaovyuoni. Asema wa ibadatihim, kajua ibada zao. Sasa nenda kasome kisha ujipime na wewe ibada zako zikoje. Jambo ambalo leo ni janga kwa tulab alilm kuwa mbali na mambo ya ibada. Mtu aona akisoma basi ile information akihimiza tosha, upande wa ibada dhaifu. Wa gharaib ulumihim, na ilmu zao za ajabu walizokuwa nazo. Qala ma la ya'rifuhu man lam yutali', mambo ambayo hawezi kuyajua yule ambaye hakusoma vitabu hivyo, hawezi kuyajua. Fasirtu astazri man nasu fihi, nikawa nadharau yale mambo watu walikuwa nayo. Kwa nini? Wa ahtaqiru himam at-tullab walillahi alhamd. Yani hata akiona wale tulab wajifanya wana bidii, sijui bidii gani una bado.
Na hivi ndivyo yamfanya talib ilm afanye bidii zaidi. Kwa nini kila akiona mimi nasoma hivi, kuna watu walisoma kuliko sisi, kuna watu walikuwa wafanya kadha wa kadha wa kadha. Ukisoma wewe una mambo ya ajabu sana. Almuhimu, ilikuwa nakusudia tu kujikumbusha nafsi yangu na kuwakumbusheni wanafunzi, ndugu zangu, wanangu, kuwa tujishughulisheni na kusoma. Na kutosoma vitabu ni jambo la upungufu kwa wanaovyuoni. Walikuwa wakiona yule asiyesoma vitabu ana upungufu mkubwa sana, na pale ndio waweza kumwona mtu atoa hukumu hailingani na mtu aliyesoma. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutopitia kusoma. Soma. Ikiwa una uvivu, panga na ndugu zako, tafuta mtu aliye na nashati mmoja au wawili, msizidi zaidi hapo, itakuwa gumzo. Kisha chagueni kitabu chochote, kila mmoja anunue kile kitabu, tuanze kupitia, tusoma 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 kitabu baada ya kitabu. Na wewe mwenyewe hapo ukipata uzoefu sasa uanza kusoma pia wewe mwenyewe. Kabla ya kulala chukua kitabu soma. Ukiwa huna jambo la kufanya, kaa chini soma. Tafuta vitabu, vipange hivi vitabu mimi nitasoma mmalize. Kwa njia hii utakuwa kielimu vizuri sana. Na kama tulivyotaja hapa maneno al-Bashir Ibrahimi kuwa mutala'atu al-kutub nisfu al-ilm, ni nusu ya ilmu, bali akasema thuluthahu, ni thuluthi mbili haswa ya ilmu. Kwa ukifikiria kwa ukihudhuria darasa bila ya kujisumbua kusoma soma vitabu utakuwa ni mwana wa chuoni, sahau hilo. Lazima ujikite katika kusoma. Soma, wallahu almusta'an. Jipangie kwa siku nitasoma kurasa 10, nikizoea 15, ukizoea 20, angalau ukifika 50 kwa siku uko mahali pazuri sana. Kila siku utakuwa usoma kitu kipya. Na vitabu bwana havina maneno bwana, wakati wasoma mwenyewe peke yako, hakikutukani, hakikwambii chochote. Waweza kuishi na masahaba na wewe uko leo kwa kusoma sira ya masahaba na visa vya masahaba. Waishi na wanawavyuoni washafariki zamani, kana kwamba waishi nao leo kwa kupitia vitabu. Wallahu almusta'an. نسأل الله أن ينفعنا بما علمنا ويزيدنا علما ولا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وصلى الله وسلم.